Hello my Zanzi Gang family, karibu na karibuni tena kwenye channel yetu. Leo tunapika wali wa asumini, jasmine rice, that's what they call it, wali wa asumini na kuku wa vitunguu. So kama huja subscribe ni mgeni, naomba binye subscribe button hapo chini and then tunaendelea na video. Itanisaidia mimi ukisubscribe, na wewe pia utakuwa notified every time I drop a new video. So hivyo ni vitunguu kama viwili au vitatu vikubwa, nimevikatakata then nimevikaanga kama vile ni vitunguu vya biriani, nipate that golden brown color. Nikishapata golden brown color navitoa naviweka pembeni. And forgive me guys, my nose is kind of clogged, I'm kind of under the weather kidogo, so forgive me na mafua mafua. Kwenye rice cooker nimeweka maji ya moto, alafu nime switch on, nimeacha maji mpaka yapate moto kidogo, alafu nakuja kuweka mchele wangu wa basmati na viungo. Huu wali naupika kama vile wali wa biriani, but in the end hutii rangi or anything else. Nikisema unapika kama wali wa biriani kwa sababu ya viungo utakavyoenda kuvitia kwenye huo wali. Alafu na huu wali ukiupika usiupike na mafuta kabisa. So tunaweka iliki, mdalasini, uzile mzima, cloves, karafuu na chumvi kama ya mawe whatever. So naeka then nafunika, naacha huo wali uive completely. Huo wali ukishaiva kabisa, nachukua sufuria nyingine utakayotaka. Me I just took this silicone container ya kupikia keki kwenye ovens. Na uchukua wali wangu ambao nilikuwa nimeupika ukaiva, nimetoa zile viungo mdalasini nini, I don't need it anymore. Nitaweka wali nusu kwanza, kama ni sufuria yako uliokuwa nayo, but mi naweka kwenye hii silicone container nusu, alafu nikishaweka nusu vizuri na spread out, alafu naweka na samli ya asili kidogo, samli for taste. Then baada ya kuweka samli, nachukua vitunguu vangu maji vile nilokuwa nimevikaanga to a golden brown, naweka one layer, alafu nakuja tena nachukua wali na usambaza tena juu, alafu nachukua tena vitunguu maji nilokuwa nimevikaanga tena, naweka tena another layer with samli.
Zenji boy, Zenji boy, kila kona Zenji boy, Zenji boy, nani tena Zenji boy, Zenji boy. Utanambia nini?
Eti mdebwedo bonyeza kizenji ya
Utanambia nini? Utanambia nini? Mimi Zenji boy utanambia nini? Ona nakiwasha, ah, cheki nakiwasha, ah.
urojo So real on the beat.
Nikimaliza kupambia wali wangu, yani ni kuweka, sio ndo tunasema kupambia hivyo, nachukua foil nafunika and straight naiweka kwenye oven at 100 degrees for like 30 to 45 minutes. Bas, alafu wali wangu utakuwa uko tayari. Next step ni jinsi ya kupika kuku wa vitunguu. You need a lot of onions for this recipe by the way. Karibia kilo nzima ya vitunguu. Vitunguu nimevikatakata kama sio vya biriani in a different way, but unaweza kukatakata however you want. Vitunguu na vikaanga na samli kidogo na mafuta, saute them viwe kama hivyo vilainike tu kidogo, halafu unaweka kuku wako. Ukishaweka kuku wako then utatia viungo. Nimeweka kitunguu saumu na tangawizi iliyokuwa imesagwa, then naweka chumvi, then nitaweka uzile na pilipili manga niliokuwa nimetwanga kwenye kinu. Nitachanganya mchanganyiko wangu wote, kila kitu nilichokuwa natia kimoja kimoja nachanganya along the way. So that's the salt niliyosema nitaweka. Then but pia nitaweka na carrots na hoho, your choice. Nimeweka na nyanya moja but I didn't show it off camera. Nimeitwanga nyanya iliyokuwa kwenye freezer, and hiyo ndo uzile na pilipili manga ya kutwanga, the one I said pia nimeweka. So I'm gonna mix all this stuff up, alafu nitaweka maji. Weka maji ili kuku wako apate kuiva, kwa sababu umeweka kuku mbichi na umeweka kuku mbichi ili upate all the flavors of the chicken kuenda kwenye hiyo mchuzi, that roasty.
Dar es Salaam vinadunda vitenesi, so Pemba moja, Pemba na Unguja ni moja, wambie CCM na CUF kijana naleta hoja.
Mimi nimependelea kujaza maji, kuweka maji mengi. I like my food to be properly cooked. Alafu hivyo ni vitunguu maji vile nilokaangia vya wali vilibaki, I just decided kuviweka humo just because I didn't want to waste anything. Alafu hiyo namimina na chupa ni usiki.
Ukali, unaweza ukaweka ndimu or ukwaju kidogo kama hauna ndimu. Then mimi napenda viazi kwenye wali wangu, kwa hiyo nimeweka viazi kwenye kuku and utaacha huo mchanganyiko uchemke, usikoroge alafu yani uwe koroga koroga tu mixer nini visigande chini mpaka ukauke. Kuku wako akishakauka ameshawiva, unamweka pembeni. Sasa unaingia kwenye wali. Wali nimeutoa kwenye oven, sasa nauchanganya tu wote vitunguu na ule wali. Just mix properly pole pole kwa sababu na wali ili usivurugike, upate wali uchambuke chambuke, wali uwe mmoja mmoja, chembe mmoja mmoja, mtoto wa kike au wa kiume anaipika. So wali na uchanganya changanya huo properly, thoroughly, uchanganya yani thoroughly, usiache hata one part of rice ambayo itakuwa na ki pechi pechi nyeupe, itakuwa haipendezi. Kwa wali wote uchanganye vizuri, alafu wali ukishauchanganya vizuri unapakua, that's it, you're done. Pakua wali wako na kuku wako however you want. Kama mimi napenda kupakua wali, 2 portions of chicken and 1 kiazi. And even my mouth is watering right now while I'm doing this voiceover. But this rice tastes really nice. Huu wali unakuwa ni mtamu, yani ni mtamu, ni mtamu. Ukitaka hapo unaweza ukaongezea zabibu juu, ukachukua na yai la kuchemsha ukakata, ukaeka pia, your choice. That's why wanaita wali wa sumini. But mi napenda, inatosha, mi inanitosha hivi kwa sababu samli inanukia and the vitunguu, it smells like biryani and this rice is so sweet. Yani ni tamtamu, hata mchuzi wake huo unakuwa ni mtamu kwa sababu ya vitunguu, even though the vitunguu hauvioni, different from like the biryani, sababu vya biryani unakuwa umevikaanga vikawa golden brown vya kwenye mchuzi, but hivi viko different because hawakuvikaanga vikawa golden brown. So I'm serving my chicken ya vitunguu, kuku wa vitunguu na wali wangu wa sumini like that. Don't forget to like my video, share, and tell other people to come and subscribe. And mahala, bye. See you next time in my next video. Mwah.